Neko, Mahakama Kuu nchini imebatilisha amri ya kaimu inspekta wa polisi Douglas Kanja na kupiga marufuku maandamano kwa kipindi kisichojulikana. Katika kesi iliyowasilishwa mahakamani na shirika la Katiba Institute, mahakama imemwamuru Kanja kutoa taarifa kwa maafisa wote akibatilisha amri yake. Haya yanajiri huku hali ya utulivu ikishuhudiwa katika maeneo mengi humu nchini, kama anavyotuarifu sasa Ben Kirui.
Siku moja baada ya kaimu inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja kutoa taarifa ya tahadhari kwa yeyote atakayedhubutu kufanya maandamano jijini Nairobi, Mahakama Kuu imetia breki amri hiyo. Hii ni baada ya shirika la Katiba Institute kuelekea mahakamani kupinga agizo hilo. Mahakama Kuu pia ikimwelekeza kaimu inspekta jenerali kutoa taarifa kwa maafisa wote wa polisi kabla ya Ijumaa wiki hii kuhusu marufuku ya kuzuia waandamanaji. Haya yanajiri huku hali ya utulivu ukishuhudiwa jijini Nairobi na viunga vyake. Shughuli za kawaida ziliendelea katikati ya jiji licha ya hofu ya maandamano yaliyokuwa yamepangwa kutekelezwa katika eneo la Uhuru Park. Polisi wa kuzuia fujo walipiga doria katika mitaa tofauti ya jiji baada ya kaimu inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja kutangaza kupigwa marufuku kwa maandamano jijini kwa muda usiojulikana. Aidha, Emali mjini patashika ilishuhudiwa mchana kutwa Alhamisi, maandamano dhidi ya serikali yakiendelea na kusambaratisha shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Mombasa baada ya kundi la waandamanaji kuwasha magurudumu na kuweka vikingi barabarani. Katika nipe nikupe baina ya maafisa wa polisi na waandamanaji, mtu mmoja alijeruhiwa baada ya kugongwa na vitoa machozi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.